Hali gani mwanamichezo, na karibu sana siku hii ya leo katika kupata uchambuzi wa matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo mara zote huwa yanajiri kupitia YouTube channel yetu hii ya Mwamba 5. Jana tumeweza kushuhudia mchezo wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo wa Azam Football Club ambapo na wao walikuwa wakiwakaribisha Kitayose. Vile vile tunakumbuka kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu wa 2023 2024 tayari umeshakwisha kuanza. Na hapa nipo na mchambuzi wangu ambaye mara zote huwa tunakuwa naye Emmanuel Mwaikimba, akatupe taswira kidogo namna gani mchezo ambavyo ulivyokuwa katika dakika 28 ambazo walicheza Azam dhidi ya Kitayose na mwamuzi akawa ameweza kumaliza mchezo huo kabla ya dakika 90. Emmanuel, karibu sana tuweze kuzungumza kile ambacho kimejiri.
Naam.
Mchezo wa jana wa Azam dhidi ya Kitayose umeweza kushuhudia, kipi ambacho unaweza kukizungumzia namna ambavyo ilikuwa katika mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, hasa tukianza na Kitayose ambao walikuwa pungufu kwa dakika chache, vile vile wakazidi tena kupungua, hali iliyopelekea paka mwamuzi akamaliza pambano hilo.
Kwanza niseme nashukuru sana kwa Mwenyezi Mungu kunipa afya njema. Natumai hata nyinyi pia hapo studio pia ni wazima wa afya njema.
Sawa sawa.
Kwanza niseme nikukumbushe kidogo, Kitayose dhidi ya Azamu au Azamu dhidi ya Kitayose hawajacheza dakika 28, wamecheza dakika kama 20, 21 hivi.
Ndio. Ndio.
Ila tu refari amekwenda kumaliza pia dakika 28 kwa sababu mpira ulisimama ni muda mrefu sana. Kwa hapa katikati walikuwa wanajaribu kudiscuss na kuona namna gani wanaweza kufanya, lakini niseme tu mimi napenda kuwapa pole Kitayose kwa sababu ni watu ambao wamekuwa na bahati mbaya, kwa sababu kama imefika mahali wameingia kwenye ligi wakiwa na orodha ya wachezaji wao wote, lakini ghafla wanatoa taarifa ya wachezaji wao wengine kuto kucheza au kuhusishwa na michezo inayofuata inayoendelea ndani ya ligi. Maanake ni rungu ambalo wamekutana nao na sio jema sana, lakini niseme ni kuto kujipanga mapema na kuona namna gani wakafanya, kwa sababu kama ni taarifa ya kufungiwa baadhi ya wachezaji wao, kufungiwa usajili walikuwa nao. Kwa hiyo walichokifanya ni kuwaacha wachezaji wale waliopandisha ligi kuu, waliowatoa ligi daraja ya kwanza kuwaleta ligi kuu. Mwisho wa siku wanaambiwa waruhusiwi kusajili. Kwa hiyo wamekutana na pigo ambalo katika maisha yao katu hawezi kulisahau, kwa sababu ni mchezo wa kwanza. Lakini pia ukianza kufuatilia vizuri, golikipa anaonekana alikuwa anaumwa wiki nzima. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye alikuwa hayupo katika mfumo wa mechi ya jana. Unaona, alilazimika kuchezesha kwa sababu asingecheza maana yake wangekuwa wachezaji 7. Kwa hiyo akalazimika kumpa nafasi acheze, lakini alikuwa hayupo katika mazoezi wiki nzima. Na jana baada ya kutoa lungulila akaonekana kwamba anyway, ngoja ajaribu tu acheze hivyo. Kwa hiyo niseme tu Kitayose hawajaja kujaribu, wamekuja kufanya, kutekeleza majukumu yale aliyofanya watoke ligi ya kwanza championship kuja ligi kuu. Na ukizingatia kwenye championship walimaliza vizuri, walimaliza wakiwa nafasi ya pili, magoli mengi na nafasi ilikuwa nzuri pia. Kwa hiyo ni watu pole, kwa sababu wametaka kuivamia Mikumi huku wakiwa wameshikilia wembe mkononi, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Na waliweza kuingia na wachezaji 8 awali baada ya kuumia golikipa na mchezaji mwingine wakawa wamepungua uwanjani kiasi kwamba kikanuni ikawa tayari imeshakuwa na wachezaji chini ya 6, chini ya 7, hali ambayo ilifanya kwamba mwamuzi kumaliza pambano. Hii hali kwa Kitayose iliyotokea na jana pia mara baada ya mchezo huo kumalizika, kuna taarifa iliyotoka katika shirikisho la mpira wa miguu kwamba FIFA wameweza kuwafungulia hawa Kitayose katika kile kifungo cha usajili. Hiki kinaweza kikawapa taswira nzuri Kitayose kurejea katika mchezo dhidi ya Singida Big Stars kuwa na wachezaji wao ambao tayari walishawasajili na hawakuweza kupata leseni za kucheza ligi kuu katika sheria hizo.
Kwanza mimi niseme tu wanasema Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba FIFA, mimi ningeomba tu kama kumekuwa kuna uwezekano na kama wanasikiliza, ningeomba tu wafungulie usajili wa watu, kwa sababu wana hali mbaya, kwa sababu wanakwenda kuharibu taswira nzuri ya ligi yetu ya Tanzania, kwa sababu ukiona mchezaji timu inaingia uwanjani kama wachezaji 7 8, maanake tayari taswira nzima ya maandalizi ya ligi yetu sisi anakwenda kushuka. Kwa hiyo niseme tu
Lakini nikurudishe nyuma kidogo Mwaikimba, ni tayari wameshafunguliwa jana mara baada ya mchezo kumalizika, tayari taarifa imetoka kwamba wameshafunguliwa na TFF wametoa taarifa hiyo.
okay.
Mara baada ya kumlipa mchezaji ambaye alikuwa na wadai, tayari wamefanya malipo na wameweza kufunguliwa tayari.
Mimi niseme okay.
Ndio.
Mimi niseme tu kwamba kama FIFA kama mahali kufanya vitu kama hivyo, mimi niseme tu ni hongera kwao, lakini pia niseme sioni nafasi nzuri sana ya mchezo unaofuata kushinda, kwa sababu tayari wana mawazo na hili. Lakini pia kama wakipata maelekezo ya mwalimu na kuona nini mbeleni kitakafanyika, basi naamini wana mazingira mazuri kabisa ya kwenda kufanya vizuri, kwa sababu ukiangalia timu ambazo zimepanda ligi kuu mwaka huu ni timu ambazo zimekuja na kasi sana kiasi kwamba wanaonesha wanataka nini. Ukiangalia juzi JKT waliweza kushinda goli moja, ukiangalia jana Mashujaa wameweza kufanya vizuri. Kwa hiyo niseme tu kwamba hata hawa pia wanaweza kufanya vizuri tofauti na vile ambavyo watu wamefikiria. Wasiangalie mechi ya jana kwa sababu ilikuwa dhidi ya Azam, lakini pia wameingia katika mfumo wa tofauti tofauti. Ukiangalia Kitayose hata jana pale uwanjani walichelewa sana kufika pale uwanjani kwa sababu tu ya kusubiriana au kungojeana na kuona nini kwamba kuna kitu gani kimewapata kinyume cha utaratibu vile ambavyo walikuwa wakifikiria. Lakini niseme mwalimu kama mwalimu na management nzima ya uongozi wa Kitayose pia walikuwa hawajafanya vizuri, kwa sababu taarifa ya kufungiwa kwa usajili wao walikuwa nayo, unaona, ni mapema, kwa sababu ishatangazwa mapema. Kwa nini ifika mahali jana kuto kujipanga na vitu vingine ambavyo vinaeleweka? Kwa sababu kama ungefika mahali kuwatengeneza, kuwajenga kisaikolojia wachezaji wake, wangekuwa wanaweza pia kupunguza idadi ya magoli na kufika uwanjani mapema. Kitendo cha kufika uwanjani muda ukiwa umeshaondoka sana, yaani mpaka timu ambayo mnakwenda kucheza nayo inawasubiria uwanjani, maana yake tayari kulikuwa kumeonyesha dosari fulani ya kwamba nini, kuna kitu fulani wao hawajajipanga. Ukitaka kuangalia zaidi juzi jioni, kwa taarifa ya mwalimu wa Kitayose anakuambia kwamba walifanya training pale uwanjani kwao, uwanjani pale Chamazi Complex. Hata kama walifanya mazoezi pale, maana yake walikuwa hawajui kwamba kuna kitu gani kimewakumba wao mpaka sasa, au walikuwa na dharau wakitegemea kwamba hapo kuna uwezekano wa kucheza. Hii ni ligi kuu. Ligi kuu hauruhusiwi kuingia ligi kuu au kupandisha timu kwa kujaribisha. Hii tunafuata kanuni na masharti yote na yana sheria zote za mpira wa miguu. Hatuwezi kubahatisha bahatisha kama vile champion au na vitu vingine.
Lakini kwa Kitayose ndicho hicho ambacho kimewakuta jana, wamepoteza kwa mabao 4-0 mbele ya Azam. Tuwagusie Azam ambao wao jana waliingia wako full nondo, ambapo wameweza kupata mabao 4 ndani ya dakika 15. Hat-trick ya kwanza katika ligi kuu kutoka kwa Feisal Salum. Unauzungumziaje mchezo huu kwa upande wa Azam, namna ambavyo wameweza kucheza siku ya jana licha ya kuwa pungufu kwa Kitayose?
Kwanza niseme tu kitu kimoja kwamba siwezi kuwapa performance nzuri sana Azam kwa sababu wamekutana na timu ambayo wana dosari zaidi ya mbili. Moja, walikuwa ni pungufu, lakini mbili, wachezaji wao walikuwa hawajajiandaa na ile mechi kwa maana ya kwamba walishtukizwa baada ya kuonekana kuna baadhi ya wachezaji wao waruhusiwi kushiriki. Lakini tatu, wamekutana na wachezaji ambao hawana saikolojia ya kucheza mechi ile. Kwa hiyo mimi siwezi kuwapa asilimia kubwa sana Azam kwamba wamefanya vizuri na kupata magoli yale. Kwa yoyote yule lazima angeweza kupata magoli yale kwa sababu anakwenda kukutana na timu aina gani. Lakini pia sifa na hongera pia nimpe Feisal kwa sababu ameonyesha japo ni muda mfupi sana, kitendo cha kufunga hat-trick ndani ya dakika 11, maana yake alionyesha dhahiri kwamba kuna kitu anatafuta. Na niseme tu kama isingelikuwa Kitayose kuvunjiwa kwa mchezo, basi mechi ya jana tungeshuhudia magoli mengi sana, lakini kwa sababu tu ilitokea basi ndio maana yake. Lakini tena Azam mimi siwezi kumzungumzia kwamba ati ameperform vizuri kwa mechi ya jana kwa sababu ya aina ya mchezo ambao amekwenda kukutana nao. Lakini mimi nitakuwa na nafasi ya kuongea na kuiongelea Azam na kuona wamefanyaje kama endapo wakicheza mchezo wakiwa full match, lakini pia wachezaji wakiwa wamekamilika, maana yake nitakuwa na nafasi kubwa ya kuongea chochote. Lakini pia niseme nisibezi wachezaji wa Azam kwa sababu Azam Ni wachezaji wazuri, ni ma professional player kwao na wapo wengi. Ukiangalia na jana, kama jana timu yoyote ambayo tuseme kama ingeweza kujichanganya changanya ingeingia pale complex, maana yake tayari wangekuwa wanafanya kitu cha hatari sana, kwa sababu Azam jana waliingia full mziki. Kwa hiyo niseme tu niseme namna walivyoingia kujipanga jana, basi wanaomba kama inawezekana mechi inayofuata pia waingie kwa staili hiyo hiyo, tuone nini tuweze kuwatambua na tukaweka katika mazingira gani.
Lakini ndio hivyo mpaka hivi sasa Azam wao ndio wanatuongozea ule msimamo mara baada ya kupata magoli 4 katika mchezo wa siku ya jana. Lakini kwa kikosi kilivyo cha Azam, licha ya kuwa na hawa Kitayose kukutana nao wakiwa pungufu, bado umesema haujawapa taswira nzuri. Kipi ambacho cha kumalizia kwenye mchezo ambao unaweza ukaja labda Azam wao waweze kuingia vipi?
Niseme tu Azamu kama vile walivyoingia jana, na mimi mechi inayofuata wangetaka mwalimu, kwa sababu jana hajajifunza kitu chochote au hajaona kitu chochote kupitia mechi ya jana. Kwa mimi ningemshauri mwalimu ili apate first 11 ya kwake yeye kikosi cha kwanza, maana yake tayari vile timu ilivyoingia jana na ndio mechi inayofuata, ningemshauri mwalimu aingize timu vile vile ili ajue kwamba kuna dosari imetokea wapi, makosa yametokea wapi. Ukiangalia golikipa wa Azam jana hakuna mpira hata mmoja alioweka mikononi mwake, hata kurudishiwa tu acheze kwa mguu hakuna. Maana hiyo ameonyesha dhahiri kabisa kwamba timu aliyoanza nayo ni timu aina gani. Kwa hiyo niseme tu mazingira halisi ya mwalimu ili ajue kwamba kikosi chake cha jana kingecheza vipi mechi ndani ya dakika 90, basi ningeomba kama ingewezekana aingize tena kikosi vile vile kama ambavyo kimeanza jana, basi timu inayofuata basi aingize vile, haijalishi anacheza na nani. Kwa hivyo tu mashabiki.
Okay, nashukuru sana kwa time yako katika uchambuzi wa muda mfupi wa mchezo wa Azam dhidi ya Kitayose, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Asante sana.